Na nitasoma tena mstari ule wa nne, mlango ni huo huo, lakini mstari ni ule wa nne. Lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakilihubiri neno. Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo. Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo, walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa, nao wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, katika kitabu cha Habakuki tumesoma habari ya zamu. Habari ya zamu. Anasema mimi nitasimama katika zamu yangu ili nione kile ambacho Bwana atafanya. Kila mmoja wetu anapaswa kusimama katika wakati wake na katika zamu yake. Na ndio maana Bwana ametuita hapa, na ndio sababu Bwana aliweza kulianzisha kanisa lenye nguvu wakati ule wa mitume. Mungu aliweza kukusudia kuanzisha kitu chenye nguvu ambacho hicho kinaweza kubadilisha ulimwengu kwa mara moja, na kinachoweza kubadilisha ulimwengu ni zile nguvu ambazo zilishuka siku ya Pentekoste. Siku ya Pentekoste watu walikuwepo mahali pamoja, kama tulivyo hapa mlimani pamoja, na wale watu wakakaa pale kwa kuamini kwamba yale Mungu aliyosema yatatokea, yale Mungu aliyosema yatatokea. Na wale watu 120 wakakaa wakingojea ahadi hiyo, na tunaona kwamba Mungu bila uongo, Mungu bila kudanganya, akaleta ahadi ya nguvu zake, nguvu ambazo ni za tofauti na nguvu za kibinadamu, nguvu ambazo ni za tofauti na nguvu za dunia hii. Nguvu ya Mungu ni nguvu ambayo inaitwa nguvu kwa jina la miujiza. Mungu akifanya jambo anafanya kwa njia ya miujiza, sio katika hali ya nature au ya kawaida, kama vile ambavyo tunafanya vitu kwa kawaida. Lakini Mungu akifanya kitu hafanyi kwa namna ya kawaida, ni kwa namna mpya, namna ya kimiujiza, namna ambayo mshangao lazima uwepo kwa mwanadamu. Haiwezekani ikawa ni jambo tu litakuwa la kawaida. Kwa hiyo ndio mfumo ambao ni wa kiutendaji katika kanisa la Mungu, ndio mfumo wa utendaji wa Mungu wa miujiza, sio wa kawaida. Kwa hiyo watu wale 120 wakakaa wakingojea nguvu hizo ambazo ziliposhuka watu wakatawanyika. Biblia inasema wakatawanyika kwenda dunia yote. Kwa hiyo inazungumza habari za mtu mmoja pamoja na kutawanyika kote, lakini habari inazungumzwa ya Nikiogopa, sitasimama nikitegemea, lakini nitasimama katika zamu yangu mimi kwa wakati ambao Mungu amenipa, na ni sasa. Nitasimama katika zamu yangu. Hapa tunaona Filipo alichokifanya, mtu aliyeamua, mtu aliyeondoka, wala majadiliano. Biblia inasema wakatawanyika, wakatawanyika, sio wakapatana wakaenda pamoja. Hapa Biblia inasema wakatawanyika, kila mtu akaenda huko na huko, huko na huko, huko na huko, wakatawanyika, kila mtu akasimama katika zamu yake. Ndugu zangu, ni saa ya kutawanyika, ni saa ya kila mtu atawanyike katika zamu yake. Tawanyika, kila mmoja atawanyike katika zamu yake. Ufanye kile ambacho Mungu ametaka ufanye, bila majadiliano, bila kuogopa, lakini simama katika zamu yako. Na wakati ni sasa, wakati uliokubalika ni sasa, ni sasa, ni mwaka huu, pamoja na korona, pamoja na shida, pamoja na hofu, tawanyika, usiogope, tawanyika. Ni wakati wa kila mmoja wetu atawanyike na kila mmoja wetu asimame katika zamu yake. Ni sasa, Mungu amekuinua, Mungu atakutumia wewe katika zamu yako. Wewe ndio wewe, hakuna mwingine, ndio wewe wakati huu, ndio sasa mtawanyike. Ndugu zangu, kanisa la Yerusalemu, Mungu alifanya miujiza, Mungu akalibariki, wakazoea baraka, wakazoea uzuri wa Mungu, wakazoea neema ya Mungu. Lakini Stefano alipouawa pale, basi watu wakaona sijui tufanye nini, lakini ni wakati wa Mungu kwamba kila mmoja asimame. Sasa korona imekuja, watu wamekufa, watu wamekuwa na hofu. Sasa tufanye nini? Ndio saa ya kutawanyika sasa, upeleke Injili. Ndio saa ya kutawanyika, sio saa ya kutafakari, sio saa ya hofu, sio saa ya mashaka, sio saa ya kuketi, sio saa ya kujifungia. Ni saa ya kutawanyika na kuweza kusimama kwa zamu yako. Ndio sasa. Bwana asifiwe sana. Ndio saa sasa, wakati wa korona, wakati wa huzuni, wakati wa mashaka, ndio saa ya kuhubiri Injili, ndio saa ya miujiza, ndio saa ya matendo ya Mungu ya ajabu. Ndio sasa, ndio sasa. Sema amen. Ndio sasa.